Anti bwana nilivyokuona. Hey, maana kitu kimenikaba hapa. Bora hata ulivyokuja. Maana
Kitu gani iko?
Huyo Mwamposa kashatangaza ndoa huko. Upo?
Nini?
Unashangaa nini? Danga lako linaoa baba. Hey.
Hatari. Haya, huyo mtu anayemuona ni nani?
Simjui, kifupi fulani hivi kinene, cheupe, kikaniuliza eti samahani dada uko Mwamposa pale, nikamwambia we, samahani. Sipajui kwa Mwamposa, sijui anaingia wapi, sijui anatokea wapi. Niache.
Nishamzoea naye. Sasa tabadilisha mpaka lini? Kila siku staili mpya. Eh? Haya, huyu binti na mimi tunaenda vipi? Anaweza kanifikia mimi au?
Ah, anakufikia chuma wewe. Ah we.
Ah.
We chuma. Ah.
Unajiona? Yaani mimi hawezi kunifikia hata kidogo au sio?
Sema ndio hivyo, danga lako ndo linaoa.
Bwana mwachege aoe bwana. Kwani akiwa kitu kiki akioa mimi napiga kama kawaida. Kwani akioa ndo mwisho wa safari yangu? Ah. Shamzoea mimi.
Hello.
Afu mtoto koma wewe. Hayo maneno yako yaishi hapo hapo.
Ah, mambo hayo.
Ndio size dada. Salama, karibu. Asante. Nataka nyanya za 300 lakini nyanya zilizoiva hivyo. Unajua ndio nikapike mchuzi. Na kitunguu na bamia la 300.
Ndio saizi.
Salama.
Samahani.
Bila samahani.
Sura yako sio ngeni machoni mwangu. Kama nakufananisha.
Ndo mimi. Tulisoma wote shule moja. Ila nilikuacha kidato cha nyuma.
Vipi? Za siku?
Salama.
Za maisha?
Safi, niambie.
Na vipi mahusiano yako na Mwamposa? Maana mahusiano yenu yalitrendi sana.
Ah, Mwamposa. Ah. Mwamposa ambao tuliachana muda mrefu. Kashaoa huko sasa hivi anahubiri injili kanisani.
Haya, mimi nashukuru kukuona.
Aya, na mimi pia nimefurahi.
Sawa, dada samahani.
Ah, bye.
Haya, poa.
Aya.
Dada samahani, subiri mara moja. Samahani.
Niambie.
Pale nilisahau kuchukua namba yako ya simu maana nimependa uwe rafiki yangu.
Ah, sawa, haina shida.
Basi niandikie huko.
Hii hapa.
Jina nani vile?
Uba.
Haya, Uba.
Eh.
Haya, basi nitakubipu.
Ah, sawa, bye.
Haya, bye.
Haya.
Chumba yale masaga haya hapa.
Hivyo Mudi taila kumbe. Wewe kumbe zipe zipe. Yaani umekaa na vitu vya mtu siku zote hizo, leo ndo unajisikia eti baby, nimevileta vitu hivi hapa. Hivi unajielewa kweli wewe? Eh? Sawa. Na ile siku nilimuona mkaka wa watu alikuwa uchi anatembea tu na kiboksa. T-shirt yake na suruali viko? T-shirt yake na suruali viko wapi Mudi?
Sikiza. Mimi nafikiri ungechukua kwanza hivi. Alafu mambo mengine mdogo mdogo, alafu kuhusiana na issue ya t-shirt na jinsi. Ni swala la muda tu kidogo, lakini nitavileta. Unajua bibi, nafanya yote kwa ajili yako, alafu sio kama vile mimi nafanya makusudi. Hamna.
Ile siku umemdhalisha mtoto watu tukatembea uchi kutoka huko bondeni mpaka huko. Afu leo ukijisikia utamletea vitu vyake. Kwa hiyo angekuwa na nguo hizo hizo moja.
Angetembea uchi, si ndio? Na ngoja nimuite, uende kuna vitu vyake vingine ambavyo havipo hapa. Westi. Westi.
Oya.
Njoo.
Oya.
Njoo uone kwanza hivi vitu kama vimetimia.
Kumbe hili jambazi wewe. Yaani mwanangu siku ile mmekuta mmejifanya nyie maninja sana, ni nyie mabouncer sana, yaani kama bangi mimi nishavuta sana mwanangu na nikaacha. Sijui unanielewa? Yaani wewe na wenzio nyewe wote wachumba tu walembo tu, mimi sikutaka tu kuwa na sababu niliwasai tu. Vitu vyangu viko wapi?
Oya. Mwangalie jamaa wako ujue. Mwangalie jamaa yako ujue. Mimi nafanya kwa ajili yako. Afa niletea mkazunga kazunga nini, unajua mimi simaindishi ujue. Unajua sisi vitu vingine tunafanya kwa kuaminiana ujue. Vitu vingine tunafanya kwa kuheshimiana tu.
Unaona mheshimu nani hapa?
Oya.
Alafu unajua mwanangu, yani unavyoongea ongea unajikuta mbabe umechora kiwi chako basi unaona dunia nzima yote yako. Sasa nakwambia hivi, wewe na lile genge lako nyinyi nyote walembo tu, yani walembo tu. Na nitaenda kuwanunulia vikuku wote niwavalishe. Yaani mkajiona nyinyi mwamba mkachukua suruali yangu na shati langu liko wapi?
Okay, sikiliza mwanangu, kausha misha mezana na mlembo, suruali na t-shirt nitavileta yani mwanangu yani.
Chukua kwanza hivi vitu.
Kwanza nani mpige huyo. Mpaka sasa hivi anaongea amekaa hapo.
We Mudi wewe. We Mudi wewe. Sasa nakwambia hivi, kabla jua lijazama, hivyo vitu vyote vimeshanifikia hapa. Nadhani unanijua vizuri Mudi kichaa changu, nitaja kuvuruga wewe.
Mpige, mpige mpaka sasa hivi nani?
Kwanza potea, potea hapa.
Fresh, mbona mnaniletea hizo wakati mimi nimekuja kwa amani tu mambo ya isha, lakini nashangaa mnachoniletea. Unajua mnachonifanyia mimi siamini yani. Unajua mnachonifanyia mimi si mind mwanangu. Mimi nafanya kwa kuheshimu, afu nashangaa unaniletea mikato hii hapo mimi.
Ondoka.
Wewe si unaambiwa upotee, unasubiri nini?
Kibaridi.
Potea.
Pige hiyo, unasubiri nini hapo?
Ondoka. Potea huko. Baada ya kufanya maendeleo ya kujenga taifa, upo tu unazurura na mibangi yako. Miwe kichwani kama vile umemaliza maisha.
Yaani unajua wamechora kiwe chako basi anajua yeye ni mwamba dunia yote yake. Yaani nyinyi ni walembo tu nyinyi. Walembo, yaani ana bahati tu.
Acha.
Yaani mpaka sasa hivi umenikuta leo kitu kingine zinavuka damu tu, zinaruka tu damu. Wewe
We Kidoti. Kidoti!
Anti, lakini nini?
Hivi kweli hujasikia au ni dharau? Nimekwambia uniwekee gauni langu la blue. La blue, gauni la blue. Sasa ile gauni ya blue ile ulioweka pale ni ya blue kweli ile?
Basi ile gauni lako la blue lipo kwenye sanduku shangazi. Nenda kachukue.
Ah, we mtoto. Leo unazidi kunipotezea muda.
Kwani vipi mwenzetu? Mbona leo upo lele lele unamtoka na nani?
Natoka na mjomba wako vipi?
Mjomba gani? Mwamposa au mwingine ambaye hujatambulisha?
Huyo huyo unamjua wewe.
Mpaka aje akutoe moyo wewe, maana figo haitoshi. Yaani pamoja na yote ninayokuambia bado tu umelishikilia. Anti, una shida gani wewe?
We vipi? Muda wote mimi nakusubiri, kumbe upo nje tu hapo unapiga story au uendi? Eh? Tangu muda wote yani mimi nakusubiria wewe yani. Alafu ulikuwa unaniharakisha. Eh? Kumbe uko hapo unapiga piga tu story na yangu. Yaani wanawake bwana umekweje? Umeona eh? Pamoja na umbea wako wote unayempelekea shangazi yako. Lakini kwangu mimi hapindui. Yaani kauli moja kama sheria. Aya, yule pale leo naenda kujilia vyangu kirahisi. Yaani mimi napanga mimi ratiba. Ubinue mdomo usibinue ndio imetoka.
Hivyo malaya utaacha lini mwenzetu?
Umalaya ndio jadi yangu na ndo kilevi changu.
Yaani pamoja na unafiki wako wote. Sasa unapata nini? Eh? Tunaongea vitu huko unakuja unampelekea shangazi yako. Wewe unajua shangazi yako atapindua kwangu? Eh? Hawezi kupindua kwangu. Mimi ndo vitu vyake shangazi yako yani. Anaruka ruka, lakini akiniona mimi tu katulia kimya.
Yaani wewe ni shetani wewe. Yaani mbingu utaisikizia kwenye bomba wewe. Muone vile.
Shetani akizeeka anakuwa malaika. Mimi unavyoniona ndo malaika wa shangazi yako. Mimi kabla sijazaliwa niko peponi. Niingie peponi mara mbili mbili. Nitafute nini? Limekushuka eh? Nisikilize. Mimi ndo Mwamposa mpaka mafuta. Kisima cha burudani. Njoo kwangu ule burudani, acha maneno maneno. Sikilizia milio leo. Sawa? Shughuli imekushuka. Wewe bado hujaondoka tu hapo?
Sasa unataka niondoke? Mimi nakusubiri wewe tuondoke wote.
Sasa kwani usitangulie sasa? Unanisubiri maana yake nini sasa?
Naanzaje kutangulia? Eh? Yaani hapa mguu wako mguu wangu. Tunaondoka wote nyumbani.
Mimi bwana, mimi habari za kutangulizana mimi sipendi bwana. Hayo mambo ya kizamani hayo. Wewe si utangulie bwana. Eh? Nisikilize bwana, mimi masuala ya kutangulizana siwezi. Wewe pita njia yako huku, mimi napita.
Mwamposa. Unataka kufanya nini humo ndani?
Ah. Nilikuwa kwenye kikao.
Kikao? Hii si guest.
Uba, hili jina tu, lakini huku waga kuna sehemu ya kule guest, huku kuna kuwa kama kuna ukumbi wa shughuli. Kwa hiyo mimi tangu asubuhi nilikuwa kwenye kikao sasa hivi.
We baba we, hebu jishikilie kwanza. He! Uone hata haya. Haya kikao gani kilichokuwa ndani huko? Na huo ukumbi uliokuwa ndani ni ukumbi gani? Aha. Kwa hiyo mimi kuniburuza ndani, kile ndio kikao kile, si ndio maana? Na kile chumba kile ndio ukumbi wenyewe. Uko sahihi. Kile chumba ni ukumbi na mimi kule ndani nilikuwa naburudika kule ndani. Kile ndio kikao. Si ndio maana yake?
Sasa hapo unampa faida nani, si utangulie? Eh?
Nitangulie kwanza, unaongelea wapi? Si umeongelea hapa hapa? Nisikize nikwambie. Alafu unajua sikuelewi. Eh? Hivi unanikataa hapa mbele ya huyu dada? Huyu dada ni nani yako?
Nikuulize wewe mtu mzima unataka kufanya nini na mtoto mdogo ndani?
We koma wewe. Koma. Tena ujishikilie na kuzaa wima huku nasimama. Hi! We mbwa wewe. Natangulia. Yaani tusipofuatana naenda kuharibu kila kitu. Utakuta kila kitu kimeharibika. Wewe unanifahamu shenzi wewe?
Na Uba, tutawasiliana basi sawa. Umesikia?
Mwamposa.
Nisikilize mimi.
Mwamposa.
Tutawasiliana wewe.
Mwamposa.
Ah, wewe bwana usiharibu bwana.